Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata break fupi, na sasa tumerejea tena, na leo basi tunatayarisha prawns fried rice. Na kama kabla tujaenda break, basi tulisha marinate prawns wetu ambao tumewatia tu chumvi, pilipili manga pamoja na vinegar, na chumvi tumeweka kiasi cha nusu kijiko cha chai. Pilipili manga tumeweka kijiko kimoja cha chai pamoja na vinegar tumeweka kijiko kimoja cha chakula. Lakini pia tukawa tumeshaweka maji yetu yanachemka kwa ajili ya kupikia wali, na kama mnavyoona yameshachemka. Kwa hiyo sasa tutaweka mchele. Tutauacha unaendelea kuchemka mpaka utapokuwa umeiva. Tutauchanganya na mahitaji mengine. Kwa sasa tutauacha unaendelea kuiva taratibu. Tunaanza kuchanganya mahitaji mengine ambayo tutapika katika pan. Tutaweka mafuta takriban vijiko viwili vya chakula. Tutaanza kutayarisha mayai ambapo kama nilivyokuambia basi tunatumia mayai matatu. Tutaweka chumvi kidogo kama robo tu kijiko cha chai, pilipili manga robo kijiko cha chai, pamoja na bizari ya manjano tutaweka tu robo kijiko cha chai. Baada hapo tutachanganya vizuri. Tutayakaanga na kuyapika scramble. Scramble ni yai ambayo unakuwa unalichanganya, yani haliwi flat. Baada ya kuiva tutatoa na kuweka pembeni. Tutaweka tena mafuta vijiko viwili vya chakula. Kisha tutakaanga hawa prawns. Utawacha wanachemka mpaka watakapokuwa wameiva kabisa. Tutawatoa na tutaweka pembeni. Na kama utakuwa umesubstitute prawns na kuweka kuku, utafuata process hiyo hiyo. Utaacha kuku mpaka atakapokuwa ameiva kabisa, utatoa na kuweka pembeni, lakini hakikisha kwamba hakuna supu yoyote ambayo imebaki, kwa sababu hii marination ambayo tumeiweka inabidi iingie ndani ya hizi prawns. Kwa hiyo utaacha mpaka wakaukie kabisa, yani usiwatoe wakati bado kuna maji maji yako kwenye pan. Ina maana flavor yote utakuwa umeiacha kwenye pan. Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona prawns zetu tayari zimeshakauka. Kwa tutazitoa na kuziweka pembeni, na baada hapo basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kuchanganya na vitu vingine. Kama nilivyokuambia, unatakiwa uziache zikauke kabisa mpaka marination yote ikaukie. Tutaweka tena mafuta vijiko viwili vya chakula.
Kisha tutaanza kukaanga vitunguu saumu na tangawizi. Kitunguu saumu tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai na tangawizi tutaweka nusu tu kijiko cha chai. Kisha tutaviweka hivi vitunguu maji vyeupe. Maji kidogo tu ili isikaukie chini. Tutamimina carrot pamoja na njegere. Soya sauce tutaweka kidogo kiasi cha kijiko kimoja tu cha chai. Tutaweka na vinegar nusu kijiko cha chai. Baada hapo tutarudishia mayai ambayo kama unakumbuka tulia scramble pamoja na prawns. Na sasa tutaweka wali ambao tayari tulishauivisha hapo mwanzoni. Na hakikisha ukishaweka wali unapunguza moto, unakuwa low tu, kwa sababu vitu vyote tayari vimeshaiva. Tunachofanya ni kuchanganya vyote viwe combined. Na mwisho sasa tutaweka vitunguu vyetu vya kijani ambavyo tulivikata hapo mwanzoni. Mpaka hapa basi pishi letu hili liko tayari. Cha kumalizia ni kuweka tu chumvi kidogo kwa juu kwa ajili tu ya flavor. Okay, mpaka hapa basi pishi letu liko tayari. Kwa tupate break fupi na tukirejea tutaonyesha jinsi gani ya kuserve.